Utakatifu unaanza sirini, ndipo unakuja hadharani. Utakatifu hauwezi kuja hadharani pasipo kuwa na mahusiano mazuri na Mungu sirini. Lazima utengeneze mahusiano ya kwako wewe na Mungu sirini vizuri, ili utakatifu wako uje hadharani mbele za watu, ndipo matokeo yaje hadharani. Watu wengi sirini hawamtukuzi Mungu, ila hadharani wanajifanya wanamtukuza Mungu. Hakuna chochote unachokifanya, ni kazi bure unayoifanya. Mtukuze Mungu sirini, ndipo hadharani ajitokeze yeye kama yeye, sio wewe. Hapana, hatukuhitaji wewe, tunamhitaji Mungu uliyembeba ndani yako. Hatuhitaji kuimba kwako sisi, tunahitaji Mungu uliyembeba kwenye kuimba kwako wewe. Hatuhitaji kuhubiri kwako, tunahitaji Mungu uliyembeba kwenye kuhubiri kwako. Hatuhitaji unavyofanya unabii, tunahitaji Mungu aliyebebwa kwenye unabii wako. Hatuhitaji kupiga kwako vyombo, hapana, tunahitaji Mungu uliyembeba kwenye kupiga vyombo kwako. Hatuhitaji kucheza kwako sisi, tunahitaji Mungu uliyembeba kwenye kucheza kwako. Watu wengi Mungu anamtoa kwenye nafasi hizo. Mungu anahitaji neema kwanza, anahitaji asifiwe kwanza, ili sifa ziwafikie watu mahali hapa. Anahitaji sifa kwanza zifike kwake, sio kwa wanadamu. Mungu apokezani utukufu na binadamu hata siku moja. Mungu atabakia kuwa Mungu, binadamu tutabakia kuwa binadamu.